Uhali gani tena mpenzi mtazamaji? Naamini ya kwamba Mungu amekulinda usiku wote, amekupatia nafasi nyingine ya kuona siku ya leo. Na jambo moja ambalo unahitaji kujua na kuelewa ni kwamba kila mara unapoamka lazima ujiulize, je, Mungu amenipa nafasi ya kuishi ili niweze kumfanyia nini? Ama Mungu ameniacha nizidi kuwa hai kwa ajili ya mpango gani? Kwa sababu tunapaswa kuelewa ya kwamba tunapokuwa hapa ulimwenguni, we are here for a purpose and for a mission. Na sijui kama umeshawahi kulielewa hilo. Kwa hivyo kila mara unapoamka lazima uulize Mungu, kwa nini Mungu umenipatia nafasi ya kuona siku nyingine? Basi ningelipenda kuchukua nafasi niweze kukukaribisha katika kipindi chetu, kipindi ambacho tunakipenda sana, kipindi ambacho kinazidi na kutukuza kiroho na kutuinua, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambao naamini ya kwamba ni TV yako unayoipenda sana. Basi siku ya leo ikiwa siku ya Alhamisi, tunamshukuru Mungu kwa sababu still tunaye mtumishi wa Mungu anayezidi kunena nasi katikati ya wiki yote. Ningelipenda tukaweze kubarikiwa na wimbo, alafu hatimaye tutapatia nafasi mtumishi wa Mungu Pastor ili akapate na kuendelea. Na kwa kweli tutaweza kubarikiwa pamoja. Karibu sana mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ni asubuhi njema, asubuhi maridadi sana ambayo Mungu ameweza kutubariki nayo. Ni matumaini yangu ya kwamba uliweza kulala vizuri, ukaamka ukiwa mzima wa afya. Basi hapa Undugu TV tuko salama, ambapo asubuhi ya leo anakukaribisha ili tukaweza kubarikiwa pamoja na neno la Mungu ambalo ninaamini ya kwamba kila asubuhi limekuwa likikutia nguvu unapoamkia mambo yako ya kila siku. Basi kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu aliweza kutukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, mara tena ninakuambia karibu, karibu, karibu ili tukaweze kunyunyiziwa baraka pamoja na tukaweze kupokea kutoka kwa Mungu. Pia ni siku kubwa ambayo ni siku ya tarehe 14 mwezi huu, ambapo ni siku kubwa ya wananchi ama ya watu wa Nguu Masumba Ward, ambapo tunaelewa ya kwamba ni siku ingine kwao ambayo wanaweza kurejea katika ndebe wakaweze kuchagua MCA wao. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu yule ambaye walikuwa naye aliweza kupata accident na akaweza kutuacha. Bwana Ngui, roho yake Mungu aendelee na kuilaza mahala pema. Watu wa Nguu Masumba, nawatakia siku njema mnapofanya maamuzi yenu. Karibu mtazamaji, tukaweza kuandamana pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. Kabla ya pale na kuomba, tukaweze kuomba Mungu akaweze kutuongoza. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitukuza, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Ni wakati mwema ambapo neno lako liko mbele zetu. Ninakuomba na ili Mungu ukaweze kunitumia kama chombo chako na nikaweze kuwa baraka kwa mtazamaji wetu. Ninakuomba na ili Mungu ishie milele, Roho wako Mtakatifu ambaye si mwepesi kama sisi binadamu akaweze kuwa mwalimu kwa sisi zote, na ukaweze kutubariki kupitia neno lako la asubuhi ya leo ambalo ninaamini litaweza kututia nguvu. Tutaweza hata kupokea nguvu mpya kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu tutaweza kulitoa katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari ni ule wa kwanza mpaka wa 13. Samueli wa pili sura ni ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na kuomba tukaweze kusoma pamoja. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifundifundi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Mstari wa 7. Daudi akamwambia, usiongope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Mstari wa 8 nataka kurudia tena. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Mstari wa 9. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula hale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Mstari wa 12. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia neno la Mungu, leo tutaongea juu ya kukumbuka agano. Nataka kukukumbusha kuna haja ya kukumbuka agano. Kuna haja. Wakati wa Mfalme Daudi, wafalme wengi Wakati huo walikuwa wanajaribu sana kumaliza familia za wale wapinzani wao ili kuzuia kusiweze kuinuka mmoja katika zile familia akaweze kuwa mpinzani wa yule ambaye yupo ama yuko. Lakini Daudi aliweza kuonyesha huruma na upendo kwa Mefiboshethi ambaye baba yake alikuwa ni Yonathani. Kumbuka Yonathani alikuwa mtoto wa Sauli. Kwa hivyo hapa Mefiboshethi tunaweza sema ni mjukuu wa Sauli. Baba yake Yonathani aliweza kuwa na urafiki mwingi sana na Daudi wakati huo. Basi Sauli babake Yonathani ambaye alikuwa mfalme wakati huo, alipokuwa anaandaa kama ni kamati, wanakaa chini wanapanga vile ambavyo wataweza kumwangamiza Daudi. Yonathani alikuwa anakimbia anafikishia Daudi na anamwambia ile mipango yote ambayo baba yake ameweza kupanga. Na wakati huo anamwambia sasa, toka hapa, enda mahala fulani, maana hapa watu wanakuja kukutafuta. Baba yangu anatafuta vile ambavyo ataweza kukumaliza. Basi urafiki wao Yonathani na Daudi ukaweza kuendelea na kukua, na wakakuwa na urafiki mwingi sana. Daudi akawa na mwokoaji wake ambaye ni Yonathani, ambaye Mungu alikuwa anamtumia hata. Na wakaendelea hivyo, wakaendelea, wakaendelea. Ikafikia wakati Daudi akaweza kutia agano na Yonathani na akaweza kuongeleshana, na Daudi akaweza kusema hata sahau, hata kama ni kizazi cha Yonathani, kwa ule upendo ambao Yonathani ameweza kumuonyesha hataweza kusahau, na wakaweza kuwaidiana. Nataka mpenzi mtazamaji tukaweze kuenda pamoja. Nataka hiyo mistari, ningeomba tu tuweze kusoma pamoja, uweze kuona ile agano ambalo Daudi aliweza kuangana na Yonathani mwana wa Sauli. Na hiyo agano iko katika hicho kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Nasema hivi: nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nisife, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai, lakini pamoja na hayo hata jamaa yangu pia huta waondolea kabisa fadhili zako. La, hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, agano ndilo hilo ambalo Daudi aliweza kutia katikati yake na Yonathani, kwa sababu Yonathani aliweza kumtendea na kumfanyia mema. Akaweza kusema ya kwamba hata sahau. Na hata Yonathani akamuuliza asiweze kusahau, hata kama ni wakati ule ambapo hatakuwa hai, jamaa zake akaweze kuwakumbuka. Hata ule wakati ambao Mungu atakuwa amewaondoa katika uso wa dunia maadui wake Daudi, asiweze kusahau jamaa zake ama jamii yake. Bwana Yesu asifiwe.
Huu ni wakati ambao hata tunasema Mungu akituweka, na najua atatubariki na waina atatuweka mpaka hata mwaka ujao. Tutakuwa na uchaguzi. Viongozi wapo na wengine, hata wengine wameanza kutangaza nitakuwa ninawania hiki kiti fulani, kama ni MCA, kama ni governor, kama ni MP, kama ni women rep, kama ni ufalme. Wametangaza na wameanza hata kutukujia, wamekuja kwetu sisi wananchi. Wanasema nitawafanyia hili na lile. Hata leo si nimeweza kukwambia ya kwamba nikakukumbusha ni siku kubwa kwa wananchi wa Nguu Masumba Ward. Leo wanachagua MCA wao mwingine mpya. Kuna wale ambao wamesimama. Najua ya kwamba waliweza kuambia mambo nitawafanyia hili na hili, hata kama ni muda mchache tu, next year kutakuwa tu na uchaguzi mwingine wa MCA. Lakini najua kuna mambo kadhaa wamewaambia tu. Wengine wameanza kuja kwetu na wametuambia mambo mengi. Uchaguzi uliopita tulipokuwa walikuwa tu wametuahidi mambo mengi. Sijui kiongozi unayetazama siku ya leo, umeshawahi kaa chini na ukakumbuka zile angano ama zile ahadi ulitolea watu wako ama wananchi wale ambao unaongoza? Ulisema utawafanyia hiki na kile, lakini ona umefanya mangapi? Wale ambao mnachaguliwa siku ya leo, kiongozi ni mmoja tu yule atatoka hapo Nguu Masumba Ward, ni mmoja tu yule atachaguliwa. Ingawaje najua mmesimama mkiwa tatu, mmoja tu atachaguliwa. Kile ambacho umekuwa ukiahidi wananchi wapo wanapokuchagua siku ya leo, utakumbuka uwatendee? Kiongozi, nataka ujiulize na ujue ya kwamba nikukumbushe asubuhi ya leo. Unapokuwa unaahidi watu wa Mungu kitu fulani, hata Mungu huwa anaona, hata Mungu huwa anasikia. Jiulize, umewafanyia kitu gani mpaka hapo, kati ya vile na zile ambazo ulikuwa umewaahidi? Jiulize, wewe ni kiongozi. Kuna wale ambao huwa unapigana na wao, wale wapinzani wa kwako. Uko na roho kama hii ya Daudi. Daudi roho yake wakati huu hakutaka akumbuke eti Sauli alitaka sana kumwangamiza. Eti Sauli alifikia hata sio ile ya kumwangamiza tu hivi hivi, alitaka hata kumuua. Lakini hilo hakutaka kukumbuka sana, alitaka kufanya mema, kwa sababu Yonathani alimfanyia mema. Hakutaka kumaliza wale ambao walikuwa ni wapinzani, wale familia ya wapinzani wake, ili kusiweze kuinuka wengine. Wewe hiyo roho ya Daudi uko nayo? Ama wengine huwa wanaangalia, oh, lazima nitafute vile ambavyo nitaweza kuwamaliza, kusiweze kuinuka mwingine aweze kupingana na mimi. Hii dunia siyo yako, kuna Mungu na iko na mwenyewe ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, tunapoendelea, je, nataka ujiulize, wewe uko na roho ya kusamehe? Maana Daudi aliweza hata kumsamea Sauli, hata kama alitaka kumwangamiza, hata kama alitaka kumtoa uhai, kutaka kukumbuka hayo, lakini alitaka sana ile angano aliweza kuangana na Yonathani akaweza kutimiza. Basi wakati umefika, ako katika kile kiti cha ufalme ambacho wengine unafika mahali kile ulikuwa unaomba watu, ukifika pale unasahau tu, unasahau na wale watu. Lakini Daudi hakusahau, alikumbuka kuna kitu niliongea na Yonathani, na ule uzuri Yonathani alinifanyia, hakuna haja ya kusahau. Akatumana, akaita mtumishi ameitwa Siba. Akauliza Siba, kunaye mtu mmoja wa familia Sauli, mmoja amebaki pale, nimfanyie mema kwa Sababu ya Yonathani, nimfanyie mazuri kwa sababu ya Yonathani. Siba aliweza kumuelezea na akamwambia, yes, kunaye mtoto wa Yonathani anaitwa Mefiboshethi, lakini amelemaa, ana miguu. Kumbuka hata Mefiboshethi hakuwa amezaliwa akiwa vile. Yonathani, kuna wakati kulitokea vita, na wakati ripoti ilikuwa inarudishwa, yule mlezi wake alikuwa analea huyu mtoto, alimchukua, na katika ile hali ya kumchukua na kukimbia, mtoto akaanguka, akawa amelemaa miguu yake. Hakuwa amezaliwa akiwa pole. Hakuwa amezaliwa akiwa vile. Siba alipokuwa anaelezea mfalme Daudi, akamkumbusha akamwambia, yeah, kuna mtoto lakini amelemaa, hana miguu yake miwili. Hebu jiulize mtazamaji, wakati Daudi ameuliza kuna mmoja katika ile familia ya Sauli ni mtende mema kwa sababu ya Yonathani, ameanza kuuliza yule mwenye amebaki ako katika hali gani? Hapana. Lakini Siba akaanza kuelezea mfalme. Huwa anafikiria, naona Siba alikuwa anaona kama huyu mtoto amelemaa, mfalme hawezi kuwa na haja na yeye, mfalme hawezi akamtumana aje kwake. Hapana. Ndio sababu aliweza kuanza kumuelezea ako hivi na vile, amelemaa, lakini hakuwa ameulizwa ako hali gani. Lakini hiyo yote haikuweza ati kufanya Daudi akose kumtumana. Alimtumana. Basi mtoto ni huyu ameweza kuletwa, Mefiboshethi ameletwa mbele zake. Hata na yeye akaanguka chini. Biblia imetuambia kifundifundi chini kabisa, akajilaza pale. Basi mfalme akamwambia amka. Kuna swali kali sana, kali, sijui kama umelisikia, lile Mefiboshethi aliloweza kuulizia mfalme Daudi. Na hilo swali liko hivi. Huyo mahali tulikuwa tumesoma mara ya kwanza, Samueli wa pili sura ya 9, huyu mstari ni mstari wa 8. Anapomalizia anauliza, mimi mtumwa wako ni nini hata mtumwa wa hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Yaani Mefiboshethi anajilinganisha na maiti ya mbwa. Sijui hata unapoona maiti ya mbwa inaweza chukuliwa itupwe tu mahali tu ama iwekwe katika ngunia ama ifungwe kamba, ichukuliwe itupwe tu mahali kwa shimo fulani. Lakini usikie maiti ya mtu imeonekana mahali, watu watakuwa wamejazana pale. Hata wache kusema maiti, sema tu kitu kama mkono wa mtu umeonekana mahala, kitu kama kichwa ya mtu, hata kama imekuliwa na mafisi, imeonekana tu mahali, polisi itakuwa pale, serikali itakuwa pale. Huyo hicho hata kama ni hiyo tu, hata kama ni hiyo kamkono tu ilikuwa imebaki, hata kama ni kamfupa kamebaki, achukuliwe, utasikia kamepelekwa mochari, uchunguzi unafanywa kwa sababu ni maiti ya mtu. Lakini hapa Mefiboshethi amejilinganisha na maiti ya mbwa. Mbwa mfu kama mimi. Wanaangalia nasema hii ni kwa sababu maybe alitazama vile ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia. Alikuwa amelemaa. Maybe hata alipokuwa anahitaji usaidizi wa watu hakuwa anawaona. Tuanze chini tu. Maybe alitaka hata kusukumwa afikishwe mahali, hakuona watu vile wa kumsaidia. Hata katika kile kijiji alipokuwa, maybe kulikuwa, hata kama alikuwa anaitwa jina gani, kulikuwa na mtu ambaye ni elder pale katika kile kijiji.
Kulikuwa na ma MCA wakati huo venye walikuwa wanawaita tu. Juu uongozi lazima huo ulikuwa. Kulikuwa na mtu kama MP, kukawa na mtu kama governor, women rep. Lakini katikati ya huo uongozi wote, maybe hakuwa ameona mmoja ambaye anaweza muita hata kwa ofisi yake. Watu hawakumjali sana. Lakini inafikia wakati mfalme anamuita na anamwambia ya kwamba utakuwa unakula meza moja na mfalme. Wow. Kumbe huwa tunaserve Mungu ambaye ni mwaminifu kiasi hiki. Ati kunaweza kuwa na wakati Mungu anakukumbuka, unakaa meza moja na mfalme, unakaa meza moja na wafalme. Mpenzi mtazamaji, hebu angalia na ufikiri. Sasa niko hapa, nimekuja hapa sasa. Wazazi mnaonitazama, najua wewe ni mzazi, uko na familia. Je, unafahamu kuwa Mefiboshethi ameona uzuri wote kutokana na baba yake Yonathani, yale mazuri alifanyia Daudi? Tunapoendelea na kumalizia, nataka ili ulifikirie. Unapokaa kama mzazi, je, umewahi kujua ya kwamba kizazi chako kinaweza kuona mazuri kwa sababu ya mazuri uliyofanya? Uliwahi fikiria kwamba kizazi chako kinaweza kuona mabaya kwa sababu ya ubaya uliofanya, hata kama hautakuwa hai? Jiulize. Na hilo kama haukuwa unalijua, nataka ulifahamu na ujue asubuhi ya leo. Jifikirie na ujiulize, ni mangapi mabaya unayowatendea wengine? Ni mangapi mazuri unayowatendea wengine? Wakati ambapo utakuwa hauko katika huu uso wa dunia, watoto wako wanaweza pitia magumu kwa sababu ya matendo uliyofanya mabaya. Watoto wako wanaweza patana na mazuri kwa sababu ya wema ambao uliweza kutendea wengine. Ni huzuni, kwa sababu ninapoongea asubuhi ya leo, ninajua kuna familia na kuna watoto ambao wanapitia magumu, wanapitia mateso, ni kwa sababu ya mabaya yaliyofanywa na mababu wa mababu zao. Lakini huwa nafurahia kwa sababu kuna damu ya Yesu Kristo ambayo huwa inakatanisha hayo yote, kwa sababu sio wewe uliyefanya hayo mabaya. Mpenzi mtazamaji, mzazi, tafuta kufanya mema ili hayo mema yakaweze kufuata kizazi baada ya kingine kwa familia yako. Mefiboshethi amepata kukula na ufalme, kukula katika meza moja na mfalme, kufanyiwa haya mazuri, kurudishiwa mashamba yote, ni kwa sababu ya mazuri ambayo baba yake aliweza kufanya. Jiulize, unafanya mambo ya aina gani na unafanyia watu mambo ya aina gani wakati huu ambao uko hai? Ni wangapi ambao wanalia juu yako? Ni familia gani hizo ambazo umeweza kuzihangaisha miaka na miaka? Kesho unaweza kuwa hauko. Watoto wako wanaweza pata mabaya kwa ajili yako, kwa sababu yako. Unaweza kuwa hauko. Hata siku moja mtoto aweze patana na mtu usikie, hata nimekulipia hii karo, enda mahala fulani, enda ufanye shopping juu yangu, kuja kwa afisi yangu kesho, kwa sababu baba yako alikuwa mtu mzuri sana. Ingawa Hakuwa na hizo vitu nyingi, lakini alikuwa mzuri sana. Kuna wakati nilipitia kwake, nilikuwa nahisi njaa. Nilikuwa natoka shule na nikapewa kakitu nikakula. Na kwa kakitu kadogo tu, huyu mtu by then alikuwa mtoto, lakini sasa amekuwa mtu mkubwa, amepata mali, anakumbuka mtoto wako kwa sababu ya kakitu kingine kadogo tu ulikuwa unaona ni kidogo tu ukimfanyia, lakini anakutana, oh, ni mtoto wa fulani, kadi yangu ni hii, ukifika nipee call, nipigie, kuja kwa afisi yangu siku fulani tuonane. Na mtoto anakula mema, anapata mema kwa sababu ya uzuri ambao uliweza kufanya. Lakini ni kilio, kwa sababu unaweza kuwa unatenda mabaya, ukiona ni kama ukienda itakuwa ni hapana. Yatakufuata na yatafuata familia yako. Tafuta kufanyia wengine mazuri, fanya mema kwa wale wengine, ukijua ya kwamba hata kama hautakuwa hai, ule wema utafuata hata watoto wako. Na hata kama yule ambaye ulimfanyia hayo mema anjakumbuka hata kurudi kusema ni asante, anjafanya hata uzuri hata katika familia yako, kwa sababu ulifanya hayo mema na roho safi, Mungu anaweza tumia wengine wakuje kufanya mema katika watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mema na usitazame kufanyiwa mema. Fanya, bariki wengine, bariki watoto wa wengine, na usitarajie, si lazima au ambao umewafanyia hayo mema wakufanyie. Hapana, kuna Mungu anayeona hayo mema ambayo umeweza kufanya asubuhi ya leo, na Mungu ataweza kubariki. Uwe huko ama uwe hauko, watoto wako, generation yako, kizazi chako kitaweza kupokea hayo mema. Ni kwa sababu hata wewe wakati ambapo ulikuwa hai uliweza kufanya mema. Kwa yule kiongozi umenitazama siku ya leo, asubuhi ya leo, kumbuka agano, kile ambacho uliahidi watu wa Mungu. Kumbuka. Mzazi, kumbuka kufanya mema. Mtoto, fanya mema kwa mwenzako. Fanya mema, utaweza kulipwa na Mungu, hata kama atapitia kwa watoto wako, hata kama atapitia njia gani, yale mema ambayo uliweza kufanya leo utaweza kuona matunda yake yakiwa mema. Haijalishi mpenzi mtazamaji, haijalishi hata kama mtu amekusahau na amesahau ule wema, haijalishi, kuna Mungu aliyeona, kuna Mungu. Haijalishi watu wamekukataa kwa muda gani, haijalishi ni kwa miaka mingapi ambapo watu wamekukataa. Hata katika familia yako watu wanaweza kukukataa. Wakati ambapo ninaongea asubuhi ya leo, kuna watu hata katika meetings tu za familia huwezi ukaitwa. Watu wanapopanga mambo ya chadhi, huwezi hata ukaitwa, hata huwezi hata kabarua kupewa, kwa sababu utafika kufanya nini? Huwezi ukachanga juu wanakuona uko down sana. Lakini kuna Mungu. Kuna Mungu. Amini huyo Mungu ambaye aliweza kupitia kwa Daudi akaweza kumkumbuka Mefiboshethi. Unaweza kuwa hata katika kijiji chenu, hata watoto wanapoanza kupewa hata basari, hata wako hawezi akapewa. Na wengine ambao hata wako na vitu ndio wanapewa. Kuna Mungu, na huyo mtoto Mungu alisema atasoma na atasoma na amalize na akuwe kile Mungu alisema atakuwa. Kwa sababu yule Mungu aliyefanya Daudi akumbuke ile agano, bado huyo Mungu yuko. Mungu amekuandalia meza, na hiyo meza kama alisema utakula na mfalme, utakula naye. Iwe namna gani utakula naye. Wakati wa Mungu ukifika, huwa umefika. Wakati wa Mefiboshethi ulifika, na wako utafika. Mpenzi mtazamaji, Asubuhi ya leo tutaweza kufika hapo. Mungu akubariki na Mungu akuonee mema, nawe ukafanye mema kwa wengine, ili hayo mema familia yako ikaweze kuyaonja na ikaweze kuwafuata, kwa sababu ulifanya mema na inaendelea na kuwafuata. Watu wa Nguu Masumba Ward, nawatakia siku njema, na wengine wote mtazamaji na kutakia siku njema, au wanapoenda kuchaguana muwe na siku njema na Mungu awabariki. Hadi hapo kesho, Mungu akubariki. Tukipatana tena, naamini tutapatana tena hapa katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, tukaweze kunyunyiziwa hizo baraka na tukaweze kuanza siku ikiwa Mungu ametubariki. Mtumishi wa Mungu Pastor Musyoka ataweza kutuombea na aweze kumalizia. Barikiwa, barikiwa mpendwa, tunakupenda sana. Bye bye.
Haya basi, umeyasikia mwenyewe. Umeyasikia mwenyewe kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Na kama vile mtumishi wa Mungu ametangulia kusema, siku ya leo ni siku kuu ama ni siku ya historia kwa watu wa Nguu Masumba Ward kule sehemu za Makueni County. Ni siku ambayo wakazi wa ward ile wanamchagua mwakilishi. Basi lazima mkapate kuwa waerevu, na katika kila chaguo mnalolifanya, tafadhali mkapate kuongozwa na wisdom. Kile ambacho tunawaomba, na hili tunaliomba kwa unyenyekevu mkuu, tafadhali mkaweze kudumisha amani, kwa sababu amani ni jambo la busara sana. Basi mkafanya uamuzi ulio wa busara. Tunawatakia zoezi linalofaa, na hakika kiongozi anayestahili Mungu ataweza na kumchagua. Na kama tumeweza kufunzwa mara kwa mara, huwa tunaweka ahadi nyingi sana, lakini tunakosa kutimiza maagano. Na ndiyo maana tumeweza kukumbushwa jinsi ya kutimiza agano. Sijui kama unakumbuka ni ahadi zipi ulizoziweka mbele za watu. Ni watu wangapi uliwaahidi jambo na huku watimizia? Maybe ukahaidia familia yako jambo hukulitimiza. Ukaidia rafiki yako jambo hukulitimiza. Na sana sana mistake ambayo tunafanya ni kuweka hata ahadi mbele za Mungu. Naweka nadhiri ya kwamba basi Mungu utakaponisaidia nipate kazi, pengine mshahara wangu wa kwanza kutolea sadaka ya shukurani. Basi Mungu anakubariki na unasahau kabisa. Na ndio maana pengine unapitia yale ambayo unaona unapitia kwa sababu ya ahadi ambazo hukuzitimiza maishani mwako. Kaambia Mungu utakaponibariki na biashara yangu iweze na kunawiri, nitakuwa na kutumikia kwa hiari na kwa moyo kupenda na kukutolea fungu la kumi, na ukasahau. Na ndio maana hata wengine huwa ninashangaa sana tunapokuwa katika vikao ama hafla fulani, unasikia fulani tufungulie kwa maombi. Ati mtu anaomba na akimalizia maombi anasema, Bwana ama Mungu, utakapotusaidia tukikamilisha hafla yetu tukumbushe kukushukuru. Yaani wewe kabla hujakumbushwa na Mungu kushukuru, uweze ukakumbuka kushukuru. Hebu angalia ni ahadi zipi ambazo uliweza kuziweka na haukuzitimiza. Maana Waswahili husema ahadi ni deni, nenda kalipe deni lako. Na kama vile tumeweza viongozi wanaosimama na kutembea huku na kutafuta positions za leadership wanatupatia ahadi nyingi tamu tamu, lakini ni za uongo, uongo mtupu, uongo mtupu kabisa. Miaka mitano na hakuna chochote wanachokitekeleza, na wanarudi tena, hasa wakati kama huu wanatembea wako kabisa, wanazunguka, wanazidi na kutupatia ahadi za uongo. Lazima ukue mwangalifu sana, usikubali kudanganywa kama mtoto. Lazima tujifunze kutimiza ahadi zetu. Basi Bwana akakubariki, Bwana akakuinua, na ukaweze kukumbuka ahadi yako ambayo haukuitimiza na ukapata na kuitimiza. And all will be well. Na tuombe. Asante Mungu wetu, tunasema ni asante kwa ajili ya mafunzo ambayo tumeyapokea alfajiri ya leo, yaliyotuhimiza, yaliyotu challenge ya kwamba tunahitaji kutimiza ahadi zetu ambazo tunaziweka mbele zako. Asante kwa ajili ya mtazamaji mahali alipo, namwombea kwako Ahadi zote anazoweka, maana sisi kama wanadamu mara kwa mara tu wadhaifu, tunasahau na kutekeleza, lakini Roho wako ambaye ni anaweza kutukumbusha, katukumbusha kila mara kwa ajili ya kutimiza ahadi zote, na hasa zile ahadi ambazo tunaweka mbele zako. Tunawakumbuka wa Masumba Nguu Ward ambao siku ya leo watakuwa na uchaguzi. Tunawaombea amani ikaweze kutamalaki katika sehemu hili, wanapoenda kufanya uchaguzi wapatie kufanya uchaguzi ambao ni uchaguzi wa busara. Kiongozi ambaye anastahili katika sehemu hile, Bwana, tunaamini ya kwamba umeweza kumchagua na wakati utakapofika utamsimamisha. Tutazidi kuomba amani hata katika nchi yetu, tukizidi kuomba amani katika miji yetu, katika familia zetu, amani hata katika kazi zote ambazo tunazitekeleza. Mungu wa amani ukaonekana kwetu. Tukisema ni asante kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katikati ya wiki yote. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kila jambo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Basi ni furaha yangu kuambia kwamba tumefika kikomo cha kipindi chetu siku ya leo, na kama ilivyo desturi yetu tutakamilisha kipindi chetu na kibao ambacho naamini ya kwamba kitakubariki na kutakia siku njema. Kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tuweze kupatana siku ya kesho inshallah.